Ulishawahi kumpa labda mtoto wako zawadi ambayo ulinunua kwa gharama lakini ukaona it's nothing, ni mwanangu, namfanyia kwa ajili ni mtoto wangu?
Kwa kweli yenye gharama kuliko zote, mimi kila siku ya Mungu yani najaribu kumfanyia kitu yani kumzawadia mwanangu. Cha kwanza Jana nimempelekea chocolate, nimempelekea yogurt.
Jana mzadia nini jana? Jana mzadia nini?
Yani kila siku nampelekea kitu.
Ndio uwezo wetu huo sisi wa Bantu.
Lakini zawadi, wewe sikiliza basi.
Ngoja, ngoja, ngoja ajibu.
Sikiliza basi taratibu.
Sawa, sawa.
Ni nyingi, ni nyingi. Najitoleaga sana kwake. Mimi mwanangu ndio kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo nimempa yeye kipaumbele, to be honest. Kwa hiyo ni Mungu, wazazi wangu, alafu yeye. Kwa hiyo najaribu yani kumfanyia vitu ambavyo hata mimi hapa wazazi wangu hakuweza kunifanyia. Kwa hiyo kile kidogo nachopata, yani I prioritize him zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo naweza kapata kalaki kangu hapa nikajua hapa naweza nikakabana kwa style fulani nipate kitu amazing. Kwa hiyo it's a lot of things ambavyo nanunua, lakini siwezi kuvitaja hapa kwamba kitu fulani na fulani kwa sababu ni vingi, to be honest, na vyote ni vya thamani.
Fulani, yes.
Na just mimi kuwa naye masaa 24, manake mwanangu ile kama pochi langu. Ukienda saluni siku hizo unamkuta naye. Ukienda wapi yani kila mahali.
Yuko sehemu.
Kwa hiyo muda ule nampatia ule undivided attention, manake mwanangu anapenda sana hicho kitu. Kuanzia amezaliwa mpaka hii leo, yani tumekuwa hivi.
Na bond.
Yeah, muda mwingi yani tuko pamoja. Tumekuwa marafiki na zaidi ya marafiki. Kwa hiyo nahisi hiyo ni zawadi kwake tosha.
Yeah, so Offset sio.
Yeah.